Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa kwanza katika wizara hii, na kwa kipekee sana nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana katika wizara hii, lakini sambamba na yeye nimpongeze pia naibu waziri kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini bila kuwasahau makatibu wakuu wote wawili na watendaji wote wa wizara hii ambayo ni nyeti sana kwa kuhudumia shughuli mbalimbali za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, leo ni mwaka mmoja tangu Mheshimiwa Rais alihutubia bunge lako tukufu, maana alihutubia bunge hili tarehe 22 mwezi wa 4 2021. Kwa hiyo leo ni mwaka mmoja tangu hotuba yake aitoe ndani ya bunge hili, na katika mchango wangu nitapenda nianze na nukuu ambayo ameitoa wakati anahutubia bunge. Alisema serikali itaendelea kutekeleza kwa vitendo dhamira yake ya kuwa serikali anayoiongoza na itaendelea jitihada za kuimarisha maadili, nidhamu, uzalendo, uchapakazi na uwajibikaji. Lakini pia aliahidi kusimamia haki na stahiki za watumishi wa umma na watendaji serikalini ili kuongeza ari ya kufanya kazi kwa bidii na kukuza uwajibikaji wa hiari katika utumishi wa umma. Hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, na mara zote Mheshimiwa Rais alikuwa anatembea katika vitendo vyake. Na tumeona baada ya ahadi hii alianza kazi kubwa ya kwanza kupandisha madaraja. Jambo hili ambalo lilikuwa limesimama kwa muda mrefu sana tangu 2016-17, lakini kwa mkupuo alikuja kupandisha madaraja watumishi takriban 190,761. Lakini hali kadhalika kuna watumishi wengine takriban 92,619 watapandishwa madaraja, wako katika hatua mbalimbali. Sasa mchango wangu nilipenda pia kusema eneo moja kwamba katika upandishaji huu wa madaraja kwa mkupuo, tunashukuru kwamba una faida hii kwamba tumewapandisha kwa mkupuo, lakini katika ule mkupuo kuna wale ambao sasa walikuwa wamecheleweshwa. Sasa kwa kuwapandisha kwa mkupuo, maana yake inabidi wale wachache ambao sasa wana sifa za ziada ambazo walicheleweshwa na wenyewe tuwabaini ili waweze kusogezwa mbele zaidi ya madaraja. Lakini hii itasaidia pia kuwapatia stahiki zao kwa mujibu wa sheria, na baadhi yao wengi wanakaribia kuelekea kustaafu. Maana yake sasa ili waweze hata mafao yao yaweze kupangwa kulingana na madaraja hayo mapya. Lakini sambamba na hilo tumeona pia upandishaji wa vyeo kwamba nafasi mbalimbali sasa tumeona kwamba vyeo wanaendelea kupanda vyeo na sasa wanakaribia sasa kufikisha watumishi takriban 25,000 ambao wamepandishwa nafasi mbalimbali katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, jambo hili linaonyesha ile dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza ari na uwajibikaji katika serikali. Na hii pia inachagiza, ni sehemu ya motisha ya watumishi hawa kuendelea kujitoa na kuendelea kuwajibika. Sasa nataka niseme moja ambalo naamini kabisa kwamba kwa ninavyomwamini Mheshimiwa Rais hawezi akaacha lipite hivi hivi. Hii la kuhusu kupandisha mishahara ya watumishi wa umma. Hili ni jambo ambalo muda mrefu sana halijafanyiwa kazi, takriban sasa ni miaka 6. Lakini kwa ahadi hizi ambazo ameendelea kuzitimiza, hata hili naamini siku ile ya Mei Mosi ambayo ndio aliyotoa ahadi, na haya yote ameweza kuyatekeleza ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, na ahadi naamini kabisa kwamba inawezekana kabisa kwa bajeti hii iliyotoka trilioni 36 mwaka 21/22 na hii ya 22/23 ambayo tunasoma takriban trilioni 41. Sitaki kuamini kwamba pesa zote hizi zinakwenda kwenye miradi. Naamini kabisa kwamba na watumishi safari hii na wenyewe watatoka kifua mbele. Mheshimiwa Spika, eneo hili ni muhimu sana kuongeza motisha ya wafanyakazi kupitia mishahara, kwa sababu kwanza tutambue watumishi hawa ni sehemu ya kodi za serikali. Kupitia mishahara yao serikali inakusanya kodi.
Kwa hiyo tunapowaongeza, maana yake pia tutaongeza kodi hapo baadaye kupitia mishahara ya watumishi. Kwa hiyo kwa hali ilivyo sasa ya mfumuko wa bei na upandaji wa gharama mbalimbali za maisha, mimi naamini kabisa kwamba ni wakati sahihi kabisa kwa watumishi nao sasa kuweza kuona kwa jicho hili la huruma la Mheshimiwa Rais, na wenyewe sasa waweze kupambana na hali hii ya kimaisha, lakini pia kuongeza tija na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Eneo lingine ambalo ningependa kulichangia ni katika fungu 40 ambalo sasa hili ni fungu maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais Ikulu. Hili fungu ni muhimu sana, na katika bajeti hii ambayo imepita tumetenga takriban shilingi bilioni 24.5 na hadi mwezi Machi zimeshatumika bilioni 18.3. Hili ni eneo muhimu sana waheshimiwa wabunge. Hizi ndiye pesa ambazo zinamwezesha rais kufanya kazi hizi kubwa ambazo tumeziona katika kipindi hiki kifupi. Hii ndio kazi kubwa ambayo yale matrilioni yaliyokuja kwenye madarasa, kwenye maji, kwenye afya na maeneo mengine yote zimetokana na fungu hili. Kwa hiyo ni vizuri sana tumtengee rais pesa hizi za kutosha aweze kuzunguka maeneo mbalimbali katika dunia, lakini pia zimesaidia hata kukuza mitaji na uwekezaji, kwa sababu tumeona hata hivi karibuni Mheshimiwa Rais alikuwa katika Falme za Kiarabu, amefanya kongamano kubwa expo kule ambayo amekutana na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali. Hii yote ni mitaji ambayo inatokana na kazi nzuri sana ya fungu hili. Kwa hiyo fungu hili ni vizuri sana hata wakati wa kupitisha tupitishe kwa sauti kubwa, ili sasa tumpe funguo Mheshimiwa Rais ya kwenda kututafutia mafungu mengine. Lakini halikadhalika ziara ya Royal Tour, filamu ya Royal Tour ambayo ameizindua hivi karibuni kule Marekani na tutaanza sasa uzinduzi wake katika taifa letu. Hili nalo ni eneo mahususi sana la kimkakati kwa ajili ya kukuza utalii wa Tanzania. Tunaona kabisa kwamba dhamira njema hii ya Mheshimiwa Rais kupitia kazi ambayo ameifanya katika filamu ile, yeye mwenyewe kuwa kama ndio tour guide namba moja wa taifa, sasa iwe wake up calls kwa tasnia nzima ya utalii, lakini pia na wizara nyingine zote kufungamanisha eneo hili la utalii, lakini pia kukuza uwekezaji na mitaji katika maeneo mengine, kwa sababu sasa Tanzania inatangazika katika maeneo mbalimbali duniani kupitia hii Royal Tour. Kwa hiyo hapa ndio nilipotaka nielezee umuhimu mkubwa sana wa fungu hili la 20 ambalo ni ofisi mahususi ya Mheshimiwa Rais. Eneo la mwisho ambalo ninataka kulichangia ni eneo la uhaba wa watumishi katika maeneo mbalimbali ya huduma za kijamii, haswa elimu na afya. Tumeona kwamba kuna ahadi ya ajira mpya takriban 32,000. Tunaomba sana hizi ajira zitangazwe kwa haraka na zibainishwe vizuri, maanake wametokea matapeli ambao wanachanganya vijana wetu. Kwa hiyo ni vizuri kwenye tovuti za serikali mambo haya yawe hadharani ili wananchi waweze kupata fursa ya kuomba ajira hizi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na ninaunga mkono hoja.
Asante sana.